Na Mungu.
So before that, ukiwa high school ulikuwa umeambiwa kwamba these things of acting, sports, huo ni upuzi, just focus with books, books will take you far compared to hizi kuact na sports.
Yeah. Yeah. Yeah, it's true, manze, industry ilikuwa different manze, huko unaweza ingia vitu kama hizi, lakini sasa imechange.
Eh, uh-huh. Mhm. Mhm.
In fact, kulikuwa na siku nilikuwa na babangu akaona sijui Dr.
Mm.
Ofweneke kina Ase, akasema, "We ni mbaya na wewe, unachiki Ase anafanya vitu poa kwa TV na unafanya tu hizi job zako za sijui ofisi na unachiki msa na earn do nyingi sana."
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mm.
So ni kama nikaona hiyo challenge, nikasema, "Hey, si wewe ndio ulikataa hii story before?"
Eh, eh.
Sasa nikarudi hiyo line.
Okay, okay.
Yeah.
All right. So the passing on of your dad ikakufungua macho, ukaona this is actually, let me, life is short, let me not, if I wanted to act, let me do it.
Yeah. Yeah.
So how did you know kwamba kuna hiyo role ama kipindi cha Beki Kwanza there's a new program ambayo inataka kuwa launched?
Absolutely. Yeah. Yeah. Yeah.
Ulijuaje?
Wacha, unajua wasee wengine nilizio swali kwa Instagram.
Mhm.
Wacha niambie ukweli, unajua mi niliingia Instagram, sasa kuna hizi pages za auditions.
Mm. Mhm. Mhm.
Sasa uzuri wa watu wengine, unajua watu wengi wanatafuta fame.
Mm.
Sasa wanafanya hizi auditions anonymously.
Mhm. Mhm.
Hawakwambii ni Becky, hawakwambii ni Citizen, hawakwambii ni Jiffy Pictures.
Mm. Mm.
Wanasema tu role. Na watu wengi wanapita hizo vitu wanasema, ah, hii sioni kama ni kitu.
Mhm. Mm.
Sasa mi nika apply, ndio baadaye tukagundua.
Pale Instagram.
Eh, Instagram tu hizo details, unatuma email, unatuma picha, alafu unaenda audition.
Okay. Mhm. Mhm. Okay.
Eh, ndio baadaye nikagundua niko na tu wase wakubwa, unajua kina Lulu Hassan, kina Rashid Abdalla, nikashangaa hii ni nini?
Hassan, eh. Mm. Mhm.
Ndio nikaambiwa hii ni Jiffy Pictures. Sa wase wengi kama unatafuta hizo majina utazipata.
Okay. So hata Jiffy ulikuwa hauwajui before that?
Ah, si, zi. Nilikuwa tumeona tu hapo kwa TV kama watu wengine eh.
Kwa TV, watu wakusoma tu habari, but you had no idea what is happening.
Si ndio? Yeah, yeah.
Okay, so hii siku ukaenda, what were the requirements za wewe kupata hiyo role?
Okay, requirements hiyo siku ilikuwa lazima uact vizuri, utoe emotion, uconnect, alafu vitu zingine important ni eye contact, confidence, hiyo sauti yako isikike na pia creativity.
Mhm. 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 Okay. Mhm.
Alafu I think the most important thing wase ajuangi ni hiyo audition haezi anza saa zile umeambiwa action.
Okay.
Hiyo audition inaanza saa zile unaingia kwa gate. Ha?
Oh.
Ukikutana na wochi unawasalimiaje?
Oh.
Ukiingia ndani unasalimia watu aje? Unatreat aje hawa wase wengine wana apply pia wana audition?
Uh-huh.
By the time unaingia wanataka kuona kama uko na hiyo confidence, uko na hiyo friendliness, sijui nini.
Mm.
Because the truth is watu make judgments mbio mbio.
Mm.
Ni kama split second ushajua kaa nimependa huyu msee ama simpendi.
Mhm.
Alafu the rest wata confirm tu na hiyo footage ya audition.
Mhm. Mhm.
Hiyo ni ukweli, yeah.
Okay, sawa.
Yeah.
So uka audition and then you left.
Uh-huh. Yeah, then I left.
Oh, so did you know for?